Amechaguliwa ndo mchezaji bora katika ligi ya Mali, wachezaji wote wa ndani, yani Alodiang wa National, yani Fereo na Traore wa Mazembe, wakina Kanuti wamemchagua mchezaji bora ni Djigui Diarra. Mali nzima wamemchagua ni yeye. Alafu leo tuweke sokoni, yani una Djigui Diarra hapa, alafu na kipa wako Leye Matampi sokoni na anunuliwa.
Kanunuliwa Diarra pengine kwa kutokana na ubora wake.
Ni ubora wake, na tunampa tuzo kwa sababu ya mtu ni bora. Hatumpi tuzo kwa sababu ametoa save nyingi. Hatumpi tuzo kwa sababu hata ya clean sheet nyingi. Hivyo sio vigezo. Kwa mfano mzuri, MVP wa Uingereza ni Phil Foden.
Foden ya.
Ana magoli mengi kuliko nani?
Palmer.
Kuliko Palmer.
Ah, Palmer na mengi.
Ana mengi, si ndio? Ana assist nyingi kuliko Palmer.
Hapana, Palmer na nyingi.
Wamemchagua mchezaji bora kwa sababu alisaidia Man City kwa bingwa Uingereza. Kwa nini hakumchagua Palmer? Sio, unanielewa? Kwa unaangalia mchango wako umesaidia nini timu yako? Yaani timu yako imeshika nafasi ya 4. Yaani wewe ndio wewe bora kuliko She, ndio maana nikasema na hii katika hii kesi naomba mtu asiingilie kati. Wataogawa tuzo. Wakimpa Leye Matampi na apeleka mimi mahakamani.
Unasema?
Watakayempa tuzo. Kwa sababu nimekupa mfano reality, huyu ni kipa bora. Yaani ende sokoni kwa mambo alifanya katika ligi yake na timu yake ni kipa bora. Mimi nitawapeleka mahakama. Tena siwapeleki mahakama ya mwanzo. Tunaanza mahakama kuu.
Kisa tu kutoa tuzo wa Kimbali Matampi.
Kwa sababu tunaharibu mpira wetu. Miaka ya nyuma tulibalance mambo ya kipuuzi. Tumnyima beki bora nani ndugu yetu Bakari Nondo Mwamnyeto. Mwaka juzi tukampa ndugu yako Inonga. Lakini Bakari Nondo Mwamnyeto mpaka anamaliza ligi kuu alikuwa na kadi njano moja hii, kadi njano moja. Vile vile asaidia Yanga bingwa ligi kuu, asaidia Yanga finali, achukua Yanga ngao ya jamii, achukua Yanga Azam Federation, hakupewa tuzo. Timu yake ilisema magoli machache, lakini wakabalance wakampa Ino. Si unanielewa? Mwaka jana wakabalance tena. Yaani mchezaji aliyecheza finali ya kombe kubwa ya shirikisho. Si unanielewa? Clement Mzize alifanya mambo makubwa. Wakamnyima kampa Lameki Lawi kwa sababu anatokea Coast. Kwa hatutaki kubalance. Tunavogawa tuzo maana yake ni mchezaji ambaye amepambana ndani ya msimu. Tumpe tuzo zake anazostahili. Mchezaji bora, kipa bora ni Djigui Diarra. Kwa ushahidi wa kisayansi na kimazingira.
Tubaki hapo hapo kwenye tuzo sasa. Kuna watu walikuja na hoja kwamba MVP msimu huu anatakiwa kuwa Faisal Salum kwa sababu ya mambo wengine waleta sababu za uzawa, lakini amesaidia timu yake Azamfc kurudi klabu bingwa, ilikuwa hajaonekana kwenye ramani ya soka la Afrika. Hivi ni sahihi Azizki akija kusema kwamba amebaguliwa atakuwa yuko sahihi?
Kwanza hapa hoja mbili. Kubaguliwa itakuwa ni dhambi ya kubwa zaidi kwa sababu tunaonekana Watanzania wote tumekuwa pe. Ni watu wachache wawili tu ndio wenye ubaguzi. Wilson Huruma pamoja na ndugu yake Jemedari Saidi ndio wenye ubaguzi, lakini Watanzania karibia milioni 61 wengine hawana ubaguzi namna hiyo. Hoja ya msingi Feitoto, si ndio? Mimi nimesema, nimekupa mfano hapo. Foden, Phil Foden anasaidia Manchester City na kuwa bingwa wa Uingereza, achukua MVP. Unaelewa? Hoja yangu ni hivi, yeyote ambaye atasema Feitoto ni bora, ni bora. Mimi naamini, narudia tena na naamini Feitoto wa mwaka 2021 na 22 ndo alikuwa ni Feitoto bora kuliko Feitoto huyu.
Ah, mwalimu.
Feitoto ambaye anasaidia Yanga inakuwa bingwa ngao jamii anachukua. Feitoto anasaidia Yanga anapiga Simba goa biti pale Mwanza, aenda kwa bingwa wa Azam Federation. Feitoto anasaidia Yanga na kwa bingwa ligi kuu Tanzania Bara. Mchango wake umeonekana kabisa, Yanga anaenda kwa mabingwa. Si unanielewa? Ni kama Foden mchango wake unaonekana. Kwani pale nakwambia Man City kati ya Haaland na Foden nani amefunga magoli mengi?
Haaland.
Haaland, sio? Lakini inaonekana Foden kwa sababu mchango wake kwa ni mkubwa kwa sababu anasaidia kupata kombe.
Sasa mwalimu,
Sikiliza kwanza. Feitoto hawezi kusema kwa bora kwa sababu ndani ya msimu huu, Azam sio bingwa Mapinduzi, Azam sio bingwa Muungano, Azam sio bingwa Ngao Jamii, Azam sio bingwa ligi kuu, Azam hawezi kuwa bingwa CB Federation, si ndio? Hawezi kuwa bora ambaye kwa ubora huu ambaye nakwambia Stefan Azizki ndani ya mechi 27, ndani ya mechi ngapi? 27, ana goli 21 na assist 8, ana mchango wa goli 29. Ndio namba 10 duniani ambao mwenye mchango bora kuliko yoyote.
Ndio mchezaji ghali duniani kwa sasa na barani Afrika kuliko mchezaji yoyote.
Mwalimu.
Ni kweli.
Mchezaji ghali duniani
kwa sasa. Afrika yote inamwangalia ni Stephane Aziz Ki Magician. Wewe niambie namba 10 bora ambaye anamzidi namba Stephane Aziz Ki kwenye ligi zozote duniani, uniambie ni nani? Namba zake ambaye anazikaribia ni nani?
Sasa kwenye
Sikiliza sasa, hoja msingi ukasema Feitoto awe mchezaji bora kwa sababu anasaidia Azam nafasi ya pili. Nakuuliza, huyu ambaye Feitoto kacheza mechi 30. Mechi 30. Ana goli 19, ana assist 7. Nimekuuliza swali jepesi. Huyu kacheza mechi 27, ana goli 21 ligi kuu Tanzania bara, ana hat-trick 2. Tu unanielewa? Hat-trick ya kwanza ameifunga Azam nafasi ya pili kwa ligi kuu Tanzania bara. Unajua hiyo? Huyu mwanaume kacheza mechi 27, ana mchango wa magoli 29. Na huyu mwenye mchango wa magoli kafunga 19 assist 7, sio? Ana mchango wa magoli 26. Nani bora? Wote namba 10. Nani bora?
Aliyefunga magoli mengi zaidi na
Aliyefunga magoli mengi na assist? Achana hiyo na assist. Huyu Stephane Aziz Ki Magician kaisaidia Yanga kwa bingwa ligi kuu Tanzania bara. Na huyu ambaye amesaidia Azam nafasi ya pili, nani bora?
Wabingwa.
Wewe utampa nani? Kwa kiza kaida MVP unampa nani? Sasa tunaongea mimi na kifamilia, unampa nani?
Nitaangalia namba za ubora, kwa hiyo moja kwa moja nitaangalia
Alafu bahati nzuri hao wote namba 10. Ni bora mwenzake angoja namba nyingine ningesema tofauti. Wote namba 10. Je, Stephane Aziz Ki Magician usimfananishe na kitu chochote. Ndio mfungaji bora. Ndio MVP wa Tanzania. Ndio kiungo bora. Tuzo hizi Na ishe kutokea.
Tatu.
Manzoki alikomba tuzo 6 pale Uganda. Wasione aibu kumpa tuzo zake, jasho lake alomwaga. Ni muda mwafaka sasa hivi shamba kumwagilia na kupata hizo tuzo kwa sababu wamestahili.
Lakini mwalimu, kuna watu wengine hapo hapo mimi nakuletea ambao wamesema watu kwa sababu sinasikiliza.
Au nitenye na majina ya watu. Niwapime akili.
Chambuzi Alex Ngereza kutoka pale EFM, anani kutoka TV3 akasema kwamba Aziz Ki mkisema kuwa ni MVP, kikosi ambacho anacheza ameshazungukwa na watu ambao ni bora, kwa hiyo kazi kwake inakuwa ni rahisi tofauti na Faisal Salum.
Swali zuri sana. Amesema kikosi ambacho anachozunguka kwa ni bora, si ndio? Hiyo hoja yake ni dhaifu kwa sababu sisi tunaamini tunapoanza ligi kuu wote tunasajili. Hatujaambia Azam asisajili wachezaji bora. Si unanielewa? Yaani sasa na wewe mwanangu, baba yako ni tajiri, kakurithisha mali, alafu majirani anaanza kulaumu, mbona yule mtoto wa tajiri? Ni kazi ya baba yako. Kama huyu mtu ni maskini, maana yake ni laana za hao watu au ni matokeo ya hao watu. Sisi matokeo tunamwosea tusajili, tuko tunasajili brother. Hata hii nafasi ya pili Azam ni shukrani kwa GSM pamoja na Engineer Saidi, kwa sababu bila wao wasingekuwa nafasi ya pili. Feitoto si tumeuzia Azam. Benga si tumeuzia Azam. Shamari Juma tumeuzia Azam. Sio? Tumeuzia leo wako nafasi ya pili. Hata wa ubora ambao unasema Azam wanao ni shukrani, ni baraka kutoka kwa Yanga Africa. Kwa maana yake hata wanapojadili maana yake ni lazima waanze kumjadili ambaye niko huo ubora wa wachezaji, maana yake hata kwa ubora wa wachezaji ni lazima, maana yake inaita tuzo ya mtu binafsi. Yaani mwenyewe umechangia nini? Hawaangalii ni timu, wanakuangalia wanamwangalia Stephane Aziz. Kwani tunataka tuseme kwani Feitoto amekataa kufunga hat-trick?
Akakataza.
Sio, umeelewa? Kwani Feitoto amekataa kuwafunga Simba? Sio? Ni ubora wake. Yaani angalia magoli anafunga Stephane Aziz Ki. Magoli ambayo anafunga ndio magoli bora kuliko magoli yoyote. Yaani ukichukua goli moja moja, kwa sababu Stephane Aziz Ki hajafunga watu wakiwa sita uwanjani. Stephane Aziz Ki anapiga hat-trick ya Azam wako kamili, Feitoto uko ndani. Stephane Aziz Ki anapiga Prison wako kamili, wako uwanjani wote. Unasema huyu bora kwa sababu tu kafunga Tabora wako sita uwanjani. Ubora ndio unapima katika mechi hiyo.
Hata game yenu pia si aliwafunga, lakini mwalimu.
Che, mimi nimekwambia hivi Stephane Aziz Ki kamfunga Azam hat-trick nafasi ya pili. Nimekuuliza alipiga goli 3 na goli 1. Nani bora brother?
Tuame kwenye hoja ya hao wawili, hatutamaliza maana kujua vizuri wewe. Hapa katikati kulizuka hoja, nadhani wewe pia uliiona huko ulikokuwa kwenye kusajili wanachama. Swala la huu sio ubingwa wa 30 kwa Young Africans kwenye NBC Premier League. Nikasema nikikupata nitakutafuta, nitakuuliza unipe unifafanulie, kwa sababu Zaka za kazi pamoja na Kisugu na wengine wanasema kwamba huu sio ubingwa wa 30 kwa Yanga, takwimu ziwekwe vizuri.
Kwanza nisikie umoja Kisugwe.
Kwa TV yako. Wewe ni msomi eh? Ukisoma kuna vitabu vingi sana natakiwa usome. Ukisoma kitabu inaitwa The Psychology of the Stupid. Saikolojia ya mtu mjinga. Aliandika mtu andika Macron kutoka Ufaransa, utasoma pale. Kuna dalili 11 za mtu mjinga duniani. Mtu mjinga sifa yake kubwa, anaweza akajiona yeye ana akili sana kuliko watu wengine wote. Kisugu anakuambia usio ubingwa mara 30 ni ubingwa mara 29. Si ndio? Kisugu anakuambia sio ubingwa mara 30, ubingwa mara 29. Hoja yake ni dhaifu. Ni dhaifu sana. Na bahati mbaya au bahati nzuri nikamwambia hivi, nilikuwa nataka nimtengenezee hoja, angeelewa na angetengeneza watu angewafikirisha. Ukichukua 65 mpaka sasa hivi ni miaka 60. 65 mpaka sasa hivi ni miaka 60. Si unanielewa? Hoja yake yeye alichukua 2024 toa 65 akapata miaka 59. Unaelewa? Ukichukua 59, ukichukua ubingwa Yanga mara 30, maana yake unapata ubingwa, inabaki ubingwa 29. Ukichukua ubingwa Simba ambao 22, 29 toa 22, maana yake unabaki ubingwa 7. Sasa kwa nini ubingwa 7? Alafu na vilabu mmechukua ubingwa mara 8? Yaani unazungumzia Cosmo ni bingwa mwaka 67. Unazungumzia Mseto bingwa mwaka 75, unazungumzia Tukuyu Stars ubingwa mwaka 86, unazungumzia Kosi ubingwa mwaka 88 89, unazungumzia Mtibwa ubingwa mwaka 99, mwaka 2000 bunga mara mbili hizo. Sio mara 7. Alafu unazungumza Azam ubingwa mwaka 2014. Ubingwa mara 8. Mbona miaka 7? Yeye alitoa kuhesabu. Si unaelewa? Lakini ukihesabu kuanzia mwaka 65 bingwa anakuwa Sunderland 66, 67 ni Cosmo, 68 Yanga, 69 Yanga, 70 kwa Pan Africa, si ndio? Na kuendelea mpaka mwaka 2024 unapata ubingwa 60. Kwa hoja ya Kisugu ukihesabu ubingwa wa Yanga unapata ubingwa mara 30. Sasa hoja ya Zaka za kazi kaja akasema ile mwaka 65 sio ligi kuu. Yaani yeye alikuwa anamaanisha mwaka 65, ni kwa DC mdogo wangu.
Sikuwepo mimi.
Ukuwepo sisi ambao wazee tuwafahamu. Kocha wa national team walikaa kikao tarehe 9 Agosti pale Anatogo. Tarehe 9 Agosti mwaka 64. Kocha national team anaitwa Savić Čović alikuwa Yugoslavia. Ndio alitoa wazo kuanzishwa ligi kuu ya taifa. Haikuwa inaitwa ligi kuu mwaka 65, maskini ya Mungu.
Kwa naitwa?
Ligi taifa, ligi kuu taifa. Sio ligi kuu bara. Sasa hoja ya Zaka za kazi anakwambia yeye anatambua yeye ubingwa sio mara 30 kwa sababu hizi ligi huku kote kuanzia 65